Asante sana kutoka Ilemela jijini Mwanza, jiji la miamba. Mimi naitwa Dickson Kanyika na hapa ni mkoani Njombe. Tuko hapa sasa hivi kwa lengo moja tu la kuhakikisha kwamba tunakushirikisha kile ambacho kimefanyika hapa. Kikubwa zaidi ni namna gani ambavyo vyombo vya habari vimeweza kuwa na mchango mkubwa katika kuhakikisha kwamba umma unaelimika, lakini vile vile unapata ripoti kuhusiana na kile ambacho ofisi ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG imekuwa ikifanya. Mafunzo yameweza kutolewa kwa wanahabari, lengo likiwa ni kuwajenga na kuwapa uelewa zaidi juu ya namna gani wanaweza kuitumia ripoti ambayo kila mwaka ofisi ya mkaguzi wa serikali imekuwa ikitoa kuonesha namna gani ambavyo matumizi ya fedha za umma yamekuwa yakifanyika katika miradi mbalimbali ambayo imeendelea kutekelezwa katika halmashauri mbalimbali nchini Tanzania. Kwanza lakini ninaye ofisa mahusiano serikalini kutoka ofisi ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali ambaye ameeleza hasa dhima ya kuamua kutoa elimu hiyo kwa vyombo vya habari hapa mkoani Njombe.
Ofisi ya CAG huwa inaandaa kitu kinaitwa toleo maalum la Mwananchi. Ili toleo maalum la Mwananchi ni jarida au kitabu ambacho kimeandaliwa katika lugha nyepesi kabisa ya kumwezesha mwananchi wa kawaida kusoma ripoti za CAG na kuzielewa. Kwa hiyo nitasema kwamba tunaomba waandishi wa habari wa mkoa huu wa Njombe, na tayari tumeshawapa nakala, waweze kuangalia namna gani sasa watasoma ile toleo maalum la Mwananchi, alafu wapeleke ile elimu kwenye ngazi ile ya chini kabisa, kwa sababu ipo katika lugha nyepesi. Lakini sio hivyo tu, wanaweza pia wakafungua kwenye vituo vyao vya redio au kwenye makala za magazeti, kufungua namna fulani vya kuandaa kama ni kipindi maalum au ni ukurasa maalum ambao utakuwa unazungumzia haya masuala ya ripoti za ukaguzi. Lakini pia tunategemea vyombo vya habari vitakuwa vinaenda hata kwenye ngazi ya chini kabisa, wananchi kuwahoji wanaosemaje kuhusiana na ripoti za CAG, na wenyewe wananchi waweze kutoa maoni yao. Lakini sio maoni tu, hata mapendekezo wakati mwingine ya namna gani ambavyo ofisi ya CAG ifanye kazi ya kuweza kuboresha shughuli zima za ukaguzi wa serikali.
Ni nafasi ambayo wanahabari wanasema kwamba kwao si tu imekuwa ni fursa, lakini vile vile inawajenga kitaaluma, lakini vile vile pia wamepata nafasi ya kuweza kupata uelewa namna gani ambavyo wanaweza kutumia ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali katika kuhakikisha kwamba si tu wanatoa habari, lakini vile vile kuhakikisha kwamba wanaelimisha jamii kuhusiana na namna gani fedha za umma zinatumika huko katika miradi ambayo inatekelezwa kwenye maeneo yao.
Lakini ukitumia taarifa zinazotokana na ripoti ya CAG inakuwa rahisi kwanza upate chanzo kinakueleza kwamba mradi huu ni wa kiasi hiki, uko sehemu fulani, haujatekelezeka.
Uelewa huu ambao umetolewa kwa wanahabari pia umehusisha maofisa mahusiano serikalini kwa ngazi za halmashauri na taasisi zingine mbalimbali ikiwemo jeshi la polisi. Kikubwa ambacho nilitamani kufahamu kutoka kwao ni namna gani ambavyo uelewa huu ambao wanahabari wamejengewa umeweza kuwa msaada kwao katika kuhakikisha kwamba wanaiunganisha serikali pamoja na vyombo vya habari.
Inatusaidia sisi ambao ni maafisa habari ambao tunashirikiana na wanahabari kuhabarisha umma na kutoa taarifa sahihi ambazo zimetafsiriwa kwa lugha rahisi ili wananchi waweze kuelewa, pamoja na majukumu ya mkaguzi mkuu wa serikali, lakini pia wakaguzi wa ndani na wakaguzi wa nje wanaotembelea katika halmashauri zetu.
Bila shaka mafunzo yenyewe yamekuwa na ufanisi mkubwa kutokana na kile ambacho umewasikia wanahabari wakieleza hapa. Ni namna gani pia ambavyo tunataraji kuona matokeo ya kile ambacho wamepewa hapa. Basi mimi na wewe tunaweza kuwa mashahidi kutokana na zile kazi ambazo tayari wanahabari watapata kuzizalisha kwa ajili ya kuweza kuelimisha umma. Kikubwa tunacholenga ni kuona ufanisi wa elimu ambayo imetolewa, ambayo moja kwa moja inakwenda kuwajengea uwezo wa wanahabari kuweza kufuatilia, lakini vile vile kutumia ripoti ambayo inatolewa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuhakikisha kwamba wanaandika ripoti za habari ambazo zitaangazia na kuchimbua undani zaidi wa matumizi ya fedha ya serikali ambayo inapelekwa katika kutekeleza miradi mbalimbali ya serikali huko vijijini na mijini. Asante sana kutoka hapa mkoani Njombe na kurejesha studio jijini Mwanza. Na hii ni Tuongee Asubuhi, mimi ni Dickson Kanyika.